Machozi yananitoka nashindwa kuvumilia, kilala ninaamka natamani kukimbia. Kitulia nashituka nahisi tabu udhia. Iko wapi Zanzibari zamani tunosifiwa? Imani zimetutoka, haya zimedidimia, matendo yalolanika watu wanajifanyia. Sasa hivi kila rika tofauti jinsia. Iko wapi Zanzibari zamani inosifiwa? Dada utasema kaka kwa mavazi na tabia, suruali bila shaka wazi wazi hujitia. Waweza kubabaika kumwita ukakosea. Iko wapi Zanzibari zamani tunosifiwa? Tena wanachanganyika kike kiume pamoja, wanaivuka mipaka kuifata mbaya njia. Bukheri wanapocheka makofi hukumbatia. Iko wapi Zanzibari zamani tunosifiwa? Na waume kadhalika, dada waweza dhania, dawa nywele aziweka na herini ajitia. Na bangili ajivika, sauti aigizia. Iko wapi Zanzibari zamani tunosifiwa? Suruali za viraka futini huzitoboa, makalioni huweka, eti yeye kakapoa. Kizazi kinapotoka wapi tunaelekea? Iko wapi Zanzibari zamani tunosifiwa? Zinduka mja zinduka, wapi tunakotokea, na sasa tulipofika pia kuliko bakia. Dunia yamalizika, kwa Mola tunarejea. Iko wapi Zanzibari zamani tunosifiwa? Tamati peni naweka, shikeni wangu wasia, jamii mnozunguka, tufanye tukiwania. Peponi twende kufika pamoja naye nabia. Iko Wapi Zanzibari zamani tunosifiwa.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.
Muna nini wanawake nyie mulobahatika? Leo ngoja nitamke kwa jambo lenye hakika, kwa sababu mwisho wake nami kwa Mungu tafika. Leo tunakumbushana ili tupate baraka. Mwanamke kwenye kazi kama ataajiriwa, mume atakosa hazi, bosi atazidishiwa. Hapana pae kawazi, tuwe kaini sawa sawa. Muna nini wanawake leo tunakumbushana? Thamani ya mume wako haipatikani tena, mambo yote bosi wako kazi ni munavyoona. Hapa pana badiliko kati yake kuna lana. Muna nini wanawake leo na wakumbusheni? Ukiwa mtu wa chini ukitulia nyumbani, ukienda ofisini ukishatia saini, mume hapati samani harusi na mazikoni. Muna nini wanawake leo na kuulizeni? Kama umeajiriwa mumeo basi naona samani inapungua, mwatukana mwachana, sababu kuajiriwa jambo hili nalinena. Muna nini wanawake leo tunakumbushana? Mbona hawa wanaume kwanza wakiajiriwa hubaki mke na mume na nyumba ikenda sawa, nyie mwaenda kinyume, kipi mlichokosea? Muna nini wanawake leo ninawauliza? Mapenzi ya mume wako yanotakiwa nyumbani, yote ni kwa bosi wako unapokuwa kazini. Haya ni mabadiliko, pia ni ufirauni. Muna nini wanawake leo na waulizeni? Samani za kwenye ndoa, ndoa ni nusu wa dini, ndoa mwaziti ya doa kwa sababu ofisini. Mimi ninawazindua haraka waja tubuni. Muna nini wanawake leo na kuulizeni? Mke akiwa na pesa 50 milioni, mume atanyanyasika awe mfano wa nyani. Mpe heshima na hadhi kwa kauli ya manani. Muna nini wanawake mukishakuwa kazini?
Maadili yanatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo, lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa AlfatahTV Online pekee.